Kutoka ni mbali, ni Mungu katutoa, na kule tunakokwenda atatufikisha. Pengine tusingekuwa tulivyo, ila mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa atatufikisha tuendapo. Tulikotoka ni mbali sana, ni Mungu katutoa, na kule tunakokwenda atatufikisha. Pengine tusingekuwa tulivyo, ila mkono wa Mungu aliyetufikisha hapa atatufikisha tuendapo. Hatuna shaka na Mungu aliyetutoa mbali, hawezi kushindwa kutufikisha tuendapo. Tumaini la wengi, kimbilio la wengi, ila aliyemkimbilia amekuwa salama. Kiongozi mwema wa safari tulionayo, tukipotea njia, yeye ni mchungaji mwema. Tunatiwa moyo na wana Israeli walipoikosa njia, Mungu alifanya njia. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Danieli, ndani ya tundu la simba Mungu akamuokoa. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Eliya, katikati ya miungu alishusha moto. Tunatiwa nguvu na mtu wa Mungu Yoshua, alisimamisha jua, jua likasimama. Imani yetu si bure, maombi yetu si bure, saa imetimia ya Mungu kujitukuza. Kona zote za nchi zitasikia habari, na kila goti litapigwa mbele zake. Tumemwamini Mungu kwa mambo yaliyo makuu, lazima atende na dunia itambue. Imani tutailinda, kamwe hatutaiacha. Ndani ya imani yote yanawezekana. Sina shaka na Mungu aliyetenda kwa wengi, kamwe hawezi shindwa kutenda kwetu. Yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna wa kumupinga, atabaki kuinuliwa daima milele. Yeye ni mwamba imara usiotikisika, tumesimama juu yake, hatutaitishwa. Eliya alisimama, alitangaza kwa wote, na ijulikane Mungu ninayemwabudu. Tutanyenyekea kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi, tusiloweza wanadamu, yeye anayeweza. Tutaendelea mbele, hatutarudi nyuma. Mwisho wa mwendo wetu tutamwona Mungu. Tusilie, Ng'ambo. Tusilie, wote tusilie, wote tusilie, tutavuka ng'ambo. Usilie akina mama, usilie dada, oh, mama usilie, tutavuka ng'ambo. Usilie kaka, usilie mama, mama usilie, tutavuka ng'ambo. Usilie ndugu yangu, usilie, usilie, oh mama usilie, tutavuka ng'ambo. Usilie, sote tusilie, ndugu zangu tusilie, tutavuka ng'ambo. Jikaze mwenzangu, beba msalaba, tutapumzishwa na Mungu, tusilie.
Masia alingi ngai mingi tikana yembela ye nzembo yo akufelaki ngai na ekulusu na yende nga nazwi lobiko. Masia ananipenda sana, acha nimwimbie wimbo mpya, alinikufilia msalabani na nimepata uponyaji. Yemba, Masia ananipenda, ananipenda, acha nimwimbie, nimwimbie. Hey, alinikufilia msalabani, na nime Masia ananipenda, acha nimwimbie wimbo mpya. Bwana alinikufilia msalabani na nimepata uponyaji toka kwake. Haleluya, haleluya! Sema Masia ananipenda. Hey, acha nimwimbie. Hey, alinikufilia msalabani ananime tika ngai nayemba Nzambe oza malamu, tika ngai nayemba, hey, tika ngai Yawe, tika ngai na ye, tika ngai nayemba. Haleluya! Ah, mpona nyonso osaleli nga. Haleluya! Ah, tika ngai nayemba. Hey, yemba oza malamu, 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 Yawe oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu. Tika ngai nayemba lelo oza malamu, okufeli ngai na ekulusu oza tika ngai nayemba lelo okufeli ngai na ekulusu. Encore une fois, tika ngai nayemba lelo Yahweh, tika ngai nayemba Yahweh, tika ngai nayembe Yahweh, tika ngai, tika ngai nayemba. Hallelujah, hallelujah, tika ngai nayembe. Yeah. Mpona nyonso osaleli nga, tika ngai. Yeah. Tika ngai nayemba Nzambe oza malamu e. Mpona pema yopesi, nayembi oza malamu e. Nalamuki ntongo, namoni baboti na ngai, nayembi oza malamu e. Nalamuki ntongo, namoni bafrère baleki na ngai, nayembi oza malamu e. Tika ngai nayemba Nzambe oza malamu. Est-ce que quelqu'un peut monter en esprit et commencer à dire: Jésus, si ce n'était pas toi, jamais je ne serais là où je suis. Si ce n'était pas toi, jamais je ne serais ce que je suis aujourd'hui. Voilà pourquoi ce soir, j'aimerais que quelqu'un monte en esprit et commence à dire: Jésus, merci pour tout ce que tu es. Merci pour tout ce que tu fais pour moi. Merci pour tes bontés. Merci pour ta miséricorde. Merci pour cette faveur imméritée. Merci pour cette grâce éternelle, Dieu des armées. Alléluia. Hey, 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 Abba, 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 Igwe, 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 Abba, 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 Sois élevé, Jésus. Sois élevé, Jésus. Ça n'a pas été de notre propre force, ni de notre intelligence, Père éternel. Mais seule ta grâce nous a localisés. Là où la main des personnes ne pouvait arriver, Seigneur, toi tu es arrivé là. Et tu nous as sortis de là. Là où personne ne pouvait nous voir, Père. Toi tu es venu et tu nous as tendu ta main. Voilà pourquoi ce soir, nous disons que c'est toi seul qui a fait. C'est toi seul qui a fait, Jésus. Yeah. Liziba oyo ekaukaka te, eza yo Yesu, mai na bomoi. Liziba oyo ekaukaka te, eza yo Yesu, mai na bomoi. Yesu yo nde liziba oyo ekaukaka te, eza yo Yesu, mai na bomoi. Liziba, liziba oyo ekaukaka te, eza yo Yesu, mai na ema liziba na ngai ekaukaka te, eza yo Yahweh. Yesu yo nde liziba ngolu e. Yesu yo nde liziba ngolu e. Yesu yo nde liziba ngolu e. Eza yo Yesu. Aya liziba na nga, liziba oyo ekaukaka te, Jésus.
Ponyaji na uzima wafikie katika jina la Yesu. Jumapili hii Bwana, kuna uzima na ukombozi katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuangalia Bwana, Mfalme wa ajabu na Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Na ijulikane Bwana, wewe ni upande wetu Mungu, wewe ni Mungu mkuu na Baba yetu na mfalme wetu. Na sote tuseme amen. Hebu shangilia Bwana kwa vigelegele. Shangilia Bwana kwa vigelegele. Amen. Nataka nizungumze neno la Mungu jioni hii. Na najua wewe ulioko hapa na wale walioko mtandaoni, Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Jinsi ya kurudisha kilichoibiwa au kilichopotea au kilichozikwa au kilichochukuliwa, ndio ujumbe wetu. Tumeuanza usiku. Jinsi ya kurudisha au kurejesha au kufufua kilichozikwa au kilichoibiwa kwenye maisha au kwenye familia au kwenye kazi au kwenye eneo au kwenye ndoa, kilichoibiwa. Unapoiona dunia leo na kuwaona watu, maisha watu wanayoishi yanatangaza kuna vitu vyao vilivyoibiwa. Ibada tunazofanya na inatangaza hali tunayoiona, kuna vitu ambavyo adui ameviiba, na hivi lazima virudi ili furaha yetu iwe timilifu katika Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko inasema, neno la Mungu inasema, ulipowarudisha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto na tulikuwa na furaha ulipowarudisha mateka wa Sayuni. Manake mateka wa Sayuni, Masayuni ni kwamba ni kusema mji wa Mungu. Sasa watu wa mji wa Mungu walipochukuliwa, kulikuwa vilio, kulikuwa huzuni, lakini Mungu alipowarudisha kulikuwa kicheko. Haleluya! Ina maana ya kwamba mateka wako watakaporudia, kutakuwa furaha, kutakuwa amani katika kambi yako. Na hiki ndicho adui muovu ambacho hataki kitokee kwenye maisha yako, ambacho hataki kitokee kwenye huduma zetu, ambacho hataki kitokee kwenye familia yako. Kwa maana adui kuna kipindi anafanikiwa kwenye maisha ya mtu, na nitakueleza kwa nini adui anaweza kafanikiwa kuteka vitu vyako, kuteka hatua zako, na jinsi unaweza kurudisha hatua zilizochukuliwa au vitu vilivyochukuliwa. Angalia katika Waamuzi mlango wa 6, utaona mambo mazito hapa, utaona vitu vya ajabu hapa, utaona mateso yasiyoelezeka. Waamuzi mlango wa 6 na mstari wake ule wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago yao juu yao.
Na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi na kuiharibu. Israeli akatwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao Waisraeli wakamlilia Bwana. Haleluya. Anasema Waamaleki na wa Mashariki na Midiani walipoona Israeli amepanda mashamba, walipoona Israeli ametengeneza mipango ya kumfanikisha, ya kumwezesha, ya kumuinua, adui wakainuka kama nzige. Anatumia mfano wa nzige. Nzige ni wadudu ambao wakifika katika shamba hakuna mavuno yoyote utakayoyapata. Nzige ni wadudu ambao wanatumika kwa uharibifu. Sema uharibifu. Nzige ni wadudu wanatumika kwa ajili ya uharibifu. Sasa Israeli walipopanda mashamba, walipopanda ngano, walipoweka mipango, sasa Wamidiani nao wakashambulia mashamba, wakashambulia kondoo, wakashambulia ngamia, wakashambulia kondoo. Yaani neno la Mungu linasema hawakuacha chakula chochote katika nyumba au katika nchi ya Israeli. Na Israeli akachwezwa sana au akachozwa sana. Kiswahili kingine kinasema naye Israeli akafanyizwa kuwa masikini sana. Angalia, tatizo sio kwamba wewe hujui kupanga. Tatizo sio kwamba wewe huna bidii. Tatizo sio kwamba wewe huna mbegu. Unajua kuweka mipango, unajua kupanga. Hata mwaka huu kuna vitu umevipanga na vikitimia, vikitokea, hata majirani zako watashangaa, kwa maana uliyoyapanga ni mambo makubwa. Ila wako maadui, ila wako maadui ambao kazi yao ni kuharibu ulichokipanga. Sema Yesu nisaidie. Hawa usiku na mchana waliangalia na kutafuta. Hawa walipanga nini? Hawa wanaweka nini kama miradi na kama mipango? Wakaenda na ng'ombe zao, ng'ombe za uharibifu. Wakaenda na punda zao kuharibu. Wakaenda na ngamia zao. Wakaenda na hema zao. Wakaenda na kila chombo cha kuharibu. Wakaharibu nchi, wakaharibu mipango ya watu, wakaharibu mashamba na vitu. Watu wakajikuta kwenye maisha yao hakuna mavuno. Ijapokuwa maisha ya mtu yanajengwa na yanapambwa kupitia mavuno ya kazi za mikono ya mtu. Haleluya. Kitakachokusaidia ni mavuno yanayotoka katika jasho na mizunguko ya kikazi unayoifanya. Hii itakufanyia ujulikane pale unapofanyia kazi, au katika nchi Mungu aliyokupa, au katika eneo unalokaa. Watu wanatambuliwa kupitia mipango wanayofanya. Sasa adui anapokuwa amezima mipango, maana yake anazima jina lako, maana yake hataki wewe ujulikane, maana yake hataki wewe uendelee, akaziba maendeleo ya Waisraeli. Na hii ndiyo adui amefanya kwenye maisha ya watu wengi. Ndio maana nataka nikufundishe jinsi ya kurudisha au jinsi ya kurejesha au jinsi ya kupata yale ambayo adui ameiba, amechukua au ameharibu, jinsi ya kupanda na uweze kuvuna. Bwana asifiwe. Sasa hapa angalia, anasema Israeli walipopanda, ina maana kwamba ulipoweka mipango yako, ulipoanza kusema mwaka huu 2026 nitajenga au nitafanya hili au nitafanya hiki au nitaweka hili, lakini sasa adui naye anaenda kinyume cha kuharibu kila ulichokipanga. Kwa hiyo kwa kawaida wewe sio mvivu. Kwa hali ya kikazi una bidii, ila bidii zako zinaharibiwa, ila bidii zako zinashambuliwa, na unajiuliza kwa nini sasa hapa? Angalia mstari wa 13, 12 na 13. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Ikafika eneo hili, mtu wa Mungu akaanza kujilaumu, akaanza kusema, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Ziko wapi kazi za Mungu ili tuzione na tuweze kuvuna mashamba yetu? Kwa nini tunapanda na wanavuna maadui? Kwa nini tunaomba hatuoni matokeo? Kwa nini tunalima lakini hatuone mavuno? Tunapanda, adui anaharibu. Kwa nini mkono wa adui una nguvu kwa ajili ya maisha yetu? Wangapi wamewahi kujiuliza hii maulizo? Kwa nini tunapanda? Na Gideoni akajiuliza. Unajua Gideoni alikuwa ni miongoni mwa kabila 12 ambazo ni kabila za Israeli. Israeli ni mpendo wa Mungu. Na hawa walikuwa kwenye nchi iliyobarikiwa. Lakini katika nchi iliyobarikiwa wanapigwa, wanaibiwa, wanaporwa, wanateseka. Na neno la Mungu linasema walihamishwa katika nyumba zao, wakaanza kuishi maisha tofauti. Wakahama, wakaanza kulala kwenye mashimo, mashimo kabisa, mashimo kabisa, mashimo. Unaiacha nyumba kwa ajili ya vita, unaenda kulala kwenye mashimo. Adui anapokuwa amebeba vitu, akabeba nyumba, akabeba kondoo, akabeba ng'ombe, akabeba kila kitu walichofuga, kila kitu walichofuga, kila kitu walichopanda, kila hata nyumba zote akachukua. Watu wakaanza kuishi maisha mabaya kama vile unavyoyaishi leo. Unajikuta kwamba umeweka mipango ya kukuinua, lakini unajikuta unashuka. Umeweka miradi, umeweka bidii, umeweka na wewe biashara kama wengine, lakini biashara yako ndio inayokufa katikati ya biashara za wengi, lakini yako ndio inakufa. Unajiuliza, kwa nini? Kuna nini mbele yangu? Kuna nini kwenye biashara? Unajaribu kuenda kwenye wengine wanapata kipato, unaenda huko unajaribu kufanya mipango katikati ya mipango ya wengi, wengine wanapata, lakini wewe unakosa. Unajaribu kuenda mahali watu wanapata afya, wewe unaenda, unatoka kapa, wanakuambia wewe huwezi kupona. Yaani unajikuta adui amekuandama kiasi kwamba huna uhuru katika kila unalolifanya. Hata afya umeondolewa, hata ndoa umeondolewa.
Hata uzao unaondolewa. Halafu Gideoni akaanza, malaika alipomtokea akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa, Bwana ni pamoja nao. Akasema hapana, hii hapana, kama Mungu ni pamoja nasi hatungepata mateso haya. Akasema hapana, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Liko wapi jina la Yesu Kristo? Kwa mfano, unaweza ukajiuliza, mbona imeandikwa nimewapa mamlaka juu ya nyoka na nge? Sasa neno hili liko wapi? Mbona imeandikwa mtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia? Sasa neno hili liko wapi? Akaanza kuuliza yale waliotuambia kwamba bahari ya Shamu ilipasuka ilikuwa kweli? Na kama ilikuwa kweli, haya matendo makuu yako wapi tena leo? Akaanza kuuliza, akaanza kuuliza kama vile mimi na wewe. Lakini angalia, usijiulize. Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele, na nguvu zake hazijawahi kupunguka, na uaminifu wake kila asubuhi upo kabisa. Lakini watu wanabadilika, lakini Mungu yeye hajawahi kubadilika, kwa maana hata kivuli chake hakibadiliki. Neno lake ni lile lile, alilolisema linatimia. Ila sisi watu inatutosha, inatubidi tujiweke kwenye ramani. Sema ramani. Sasa hapa angalia kilichopelekea maisha yaharibike, na hiki ndicho watu wengi wanashindwa kufikiria. Watu wanahusika na matokeo. Tunapata watu wengi wakija kwenye maombi wanasema Bwana nisaidie, lakini wanashindwa kutambua kwa nini napitia mapigo haya katika kazi, katika maisha, vyanzo vyake ni nini? Usikimbilie kuomba baraka, usikimbilie kuomba Bwana kufanikishe. Ndio maana nilikuambia kwa nini naomba sioni matokeo, kwa sababu naomba vibaya. Unaanza mahali ambapo hungeanzia. Unaanza mahali ambapo hungeanzia. Angalia mlango mstari wa kwanza katika Waamuzi mlango ule wa 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ukawa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli wakajifanyia yale mashimo yaliyo milimani na haya mapango na hizo ngome. Anasema wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, na Bwana akawawacha, akawaweka katika mikono ya Midiani. Amen. Uovu ni njia, ni mlango wazi ili adui apige kila ulicho nacho, hata kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwa maana hao walikuwa wako katika nchi ya ahadi, nchi iliyobarikiwa, nchi ya Kanaani, nchi yenye maziwa na asali, lakini wanapigwa, wanapigwa, wanashambuliwa miaka 7, wakapitia mateso ya miaka 7, na haya mateso yaligusa watoto wao, yaligusa maisha yao, yaligusa kila walichofanya, yaligusa mili yao, yaligusa nyumba zao, yaligusa ng'ombe zao, yaligusa kila walichokuwa nacho mkononi, kiliguswa na haya mateso. Sema mateso. Kiliguswa, lakini wakapigwa katika nchi ya Mungu, wakapigwa katika nchi ya ahadi. Ni kama vile leo ahadi zote ukiziona katika maandiko, katika Biblia, ni za kanisa, ni za wana wa Mungu. Ahadi za afya ni za wana wa Mungu. Ahadi za kuzaa na kuongezeka ni zetu sisi wana wa Mungu.
Ahadi za kuwa vichwa, kuwa viongozi, kuwa na wingi, kuwa na utele ni za wana wa Mungu. Lakini hizi zimekuwa mbali na maisha, zimekuwa mbali na hema zetu, zimekuwa kama hadithi, zimekuwa kama historia, kwa sababu mlango wazi wa Ibilisi ni uovu. Sijui umesoma, angalia, soma pale, rudia pale. Anasema mstari wa kwanza, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu, Mungu akawaweka mikononi mwa Midiani. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliyekuwa akiwalinda akaondoka katika maisha yao, na alipoondoka akaruhusu adui aanze kucheza kwenye mashamba yao. Unaweza ukajiuliza, kwa nini wachawi mpaka wananiga watoto hata nyumbani, wananiga biashara, biashara inashindwa kupumua. Yaani unaona kila kitu kinalia katika nyumba yako. Kitu kikiwa kwa mkono wa mwingine kiko hai, kikifika kwenye mkono wako kinakufa. Kwa nini? Sasa wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu. Shetani anapoinua roho zetu au roho yako kufanya uovu, anajua Mungu uliye naye ni mtakatifu, na anajua ukifanya ule uovu, ukiendelea katika ule uovu, itakuwa ni mlango ambao Mungu ataondoka kwenye maisha yako, kisha shetani atakuwa na uwezo wa kufanya vikao hata kwenye kichwa chako. Akitaka kupanga njama atayatimiza kwenye kichwa chako. Akitaka kusonga ugali atausonga kupitia kichwa chako. Atageuza kichwa chako kuwa jiko. Anaweza kageuza miguu yako kuwa gari au mgongo wako kuwa gari lake la kutembelea. Anaweza kukufanya Mercedes yake Benz ya kutembelea kwa sababu ya uovu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, uniokoe katika jina la Yesu. Anasema mkono wa Midiani ukawa na nguvu juu ya Israeli, juu ya wapendwa Israeli, mkusema mpendwa wa Mungu. Mkono wa Ibilisi au mkono wa magonjwa ukawa na nguvu juu ya ile familia. Kwa nini mkono wa magonjwa hauondoki nyumbani mwako, hauondoke kazini mwako, hauondoke kwenye uchumi wako, hauondoke? Kipigo baada ya kingine. Unapigwa kwenye shamba, unapigwa kiafya, unapigwa kindoa, unapigwa popote unakoenda, kwa sababu mkono wa adui umekuwa na nguvu. Angalia mstari wa pili, inasema mkono wa Midiani, mkono wa adui ukawa na nguvu juu ya hawa watu. Sasa Gideoni kule anajiuliza, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Yako wapi matendo? Anasahau ya kwamba uovu wao umechangia. Uovu wao umechangia. Angalia katika Isaya 59 mstari wa kwanza, anasema mkono wa Bwana sio mfupi kutenda na kuokoa, wala sikio lake sio nzito kusikia na kutenda. Lakini maovu ya watu yanawafurikisha na Mungu wao na kuuficha uso wa Mungu wasioona. Na kipindi ambacho Israeli alikuwa, ile kipindi cha miaka 7, miaka 7 ya mateso, miaka 7 ya kukimbizwa, miaka 7 ya kulala kwenye mashimo, kwenye mahandaki, wanalala kwenye handaki, wanajifanyia mapango, wanahama nyumba zao, ng'ombe zao zinachukuliwa, vitu vyao vinaliwa, afya zao zinazorota. Ilikuwa miaka 7. Na asa Gideoni anajiuliza, yako wapi matendo ya makuu ya Mungu? Je, Mungu amebadilika? Mungu iko wapi? Mungu akamwambia, mimi niko yule yule asiyebadilika, asiyetetereka. Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule kabisa. Ila ninyi ndiye mliweza kuniacha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijiulize wewe, angalia, angalia katika maisha yako, angalia waliokutangulia, kwa sababu inawezekana Gideoni yeye alikuwa Alikuwa ni wa kizazi cha sasa au ni wa kizazi chao kama wewe ulio wa sasa, lakini wale walio wakubwa wa umri mkubwa kuliko yeye, kuna yale walioyafanya, na haya ndio yakasababisha kipigo kitembee katika maisha yao. Kipigo kikatembea. Lakini leo hii Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Leo hii Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Nataka nikupe dawa ili tupate dawa na tuweze kupona katika jina la Yesu. Ili kipigo kikome, lazima tupitie njia, tupitie njia, tupitie kanuni ili tusiendelee kupigwa, ili waliotupiga tuwapige, lazima tupitie eneo. Amen. Ili waliotuumiza na sisi tuwaumize. Sasa tunahitaji kutambua, tunahitaji kufumbua. Mtumishi wa Mungu kaka, lazima tuangalie, lazima tuangalie. Usikubali tu miaka 7 Gideoni akapatikana akajiuliza. Kwa sababu amejiuliza jambo hili, Mungu akampa jibu. Amen. Ifike mahali tujiulize, ujiulize, utafute na kusema. Maana maombi nasema ombeni nanyi mtapewa. Unapoomba unaona haupewi, basi tafuta. Sema tafuta. Enda kwenye maombi ya kutafuta. Maombi ya kutafuta ndio haya ambayo Gideoni anasema, yako wapi matendo makuu ya Mungu ambayo baba zetu waliongea, walioyasema, yako wapi? Unaanza kutafuta. Usiishie kwenye kuomba tu. Naomba, wengi wetu ni kuomba, Baba naomba unipe, Baba naomba unipe. Unaomba hupewi. Tafuta. Unapomaliza kutafuta utapewa, utaona. Unapoona bisha, ingia sehemu ya tatu. Bisha, bisha, jaribu, utaona. Sasa huyu mtumishi akajiuliza, sasa ikoje? Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Mungu akamwambia, enda na uwezo wako huo utawaokoa Israeli mikononi mwa Midiani na wale wa mashariki na wale ambao wanawatesa. Enda kwa uwezo ule, enda kwa lile swali, enda kwa lile swali, tuendelee kuzungumza. Sasa walipoendelea kuzungumza, Mungu akamfikisha mahali ambapo lazima aanze kuikataa miungu ya baba yake. Ina maana aanze kukataa uovu, aanze kukataa uovu, aanze kuharibu uovu uliomo katika nchi yake, uliomo katika familia. Njia moja ya kupona ni mimi na wewe tusimame, tuanze kuhamakia uovu katika familia. Sema amina. Uovu katika familia ni mlango mzito wa kupigwa. Unapigwa. Gideoni akaanza, Mungu akamwambia, sasa wakati huu kama unataka uone Midiani akianguka mbele yako, kama unataka uone wale wa mashariki wakipigwa mbele zako, akamwambia anza kuangusha miungu, kuangusha kazi mbaya mbovu aliyofanya baba yako. Kuangusha ni kusema nini? Wewe anza kukataa miungu, anza kukataa uovu, zile zambi ambazo baba yako babu yako alizifanya. Kamata maamuzi, kamata msimamo, jisimamie katika neno kwamba babu yangu alioa wanawake 10, mimi nitakaa na mmoja katika jina la Yesu. Anza kukataa tabia za watu wa familia ili uweze kujinasua kutoka katika ule mnyororo wa kupigwa kila unakolima mashamba. Jambo la pili, angalia neno la Mungu. Dhambi ndio ilipelekea Midiani awe na nguvu. Ina maana dhambi na uovu ndivyo vinapelekea shetani apate kuwa na nguvu Kimagonjwa au kiumaskini. Kuna umaskini mwingine ambao ili uondoke lazima kuwe kumetendeka. Angalia katika Marko mlango wake ule wa 10 mstari wake wa 45 au 46. Angalia katika Marko. Tuende mbio mbio katika kitabu cha Marko. Utaangalia hapa kitu. Na mwingine atakuwa akifungua Luka mlango wa 5:18. Enda katika Marko. Wengi wetu wanaanza katika maombi, wanapoona hayajibiwi wanazidi kuomba badala ya kutafuta. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kuna kuomba, ukiona upewi tafuta. Utafuta ni kuangalia kwa nini neno lilisema niombe na nimeomba lakini sipati. Unatafuta chanzo gani kinachosababisha mbingu isinisikie? Kuna nini kwenye maisha yangu? Au kama kwenye maisha yangu hakuna kitu, kuna nini kwenye familia nilikoanzia? Kuna nini katika babu? Kuna nini? Hiyo ndio maombi ya kutafuta. Unajaribu kutafuta, kufanya utafiti. Hata watu wanaofanya uchunguzi ili watambue mwizi, ili watambue mwizi, wanaomba watu mtusaidie, mtusaidie mjue kama mliona mwizi mtusaidie. Wanaomba watu, lakini watu wakiwa wanasema na sisi tulikuwa tunalala, alafu wanachofanya wanatafuta, wana njia wanatafuta. Hata kama mwizi amekimbia, amejificha, amenawa, amevaa mavazi mengine, lakini wanaotafuta huwa wanampata ule mwizi, wanampata kwa kutafuta. Ina maana ya kwamba ndio Yesu akasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Kisha mbishi. Kubisha ni hatua kubwa nyingine ya maombi ambao unaweza ukabisha kwenye kufunga na kuomba. Lakini hapo unatafuta kwa nini ilitendeka, iliongewa, ilinenwa niombe nitapewa, lakini sipati. Naendelea kupigwa kimagonjwa, naendelea kupigwa kikazi, naendelea kupigwa kimaisha, wakati nina mipango ya kunitajirisha. Unatafuta ni nini? Gideoni akaja katika kutafuta, akaambiwa kumbe nyumba ya baba yake, kumbe baba yake ufumu wake umefika ndani ya kazi, ufumu wa baba yake umefika ndani ya mipango imekwama, ufumu wa nyumba ya baba yake umezuia mkono wa Bwana wa baraka juu ya maisha yake. Ndio akasema nifanyeje? Mungu akamwambia uwe tayari, usihurumie miungu ya baba yako, anza kuiangusha, utaona nitakutendea. Haleluya! Nasema na mtu mmoja hapa, usihurumie dhambi kwenye maisha yako, lazima uipulize katika jina la Yesu. Nani ananielewa hapa? Shangilia katika jina la Yesu. Natabiri juu yako unayenifuata kwenye mtandao, usihurumie dhambi na uovu, usiutandikie, lazima chukia uovu. Utaona Bwana atakavyokujenga, utaona Bwana atakavyokurudi, utaona neema ya Mungu. Angalia katika Marko mlango wa 10 mstari wake wa 46 inasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa wa watu, Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Angalia alichokifanya huyu kipofu Bartimayo. Yeye hakusema Yesu nataka uniponye, Yesu nataka niponye magonjwa, imeandikwa hakutakuwa kipofu katika Israeli. Alianza kwamba Mwana wa Daudi unirehemu.
Sema kuna rehema. Alisihi rehema za Mungu. Niangalie, sijui kama umeona hapa. Maombi yako, maombi yangu, tunaanzia kuomba. Bwana ulisema ombeni mtapewa, naomba hiki na hiki na hiki, nipe ugali, nipe mume, nipe nini, nipe mali, nipe hivi, nipe hivi, nipe hiki. Sasa atakupa na vyanzo vilivyofukuza mali bado vinasimama. Miungu iliyofukuza utajiri bado ipo. Dhambi zilizoleta mkono wa Bwana kuondoka zipo. Itawezekanaje Bwana akubariki? Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Sasa hapa Bartimayo alianzia akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hakusema uniponye, unirehemu. Kwanza alijua akipata rehema, ule upofu uliopotea, ule upofu uliokuja, ile macho original, zile mboni za jicho lake, Yesu akimhurumia, akimsamehe, basi vitarudia. Ndio nasikia Yesu anasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine haya yote yatakuwa yenu. Yatakuwa yenu. Alianza unirehemu. Neno kurehemu ni kusema unisamehe. Neno kusema unirehemu, unihurumie. Manake natubu, unisamehe. Alianza na neno unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hakuanza kwamba Yesu mwana wa Daudi nipone, niponye, nisaidie, niponye, niguse, nisaidie, nimekawia hapa, ninaombaomba, niotoshe ndani ya maisha ya kuombaomba, nitoshe. Kwa sababu yale upofu katika Israeli ulikuwa unamaanisha edha wewe ni mtoto wa nyumba ya Eli, kwa sababu Mungu alisema watoto wa Eli, wajukuu wake watakuwa vipofu milele. Hata kosa kipofu katika nyumba ya Eli, hata kama iko Israeli. Hasa wakati Bartimayo anaanza, anamwambia Bwana ni rehemu. Lazima tuanzie kuomba toba na msamaha kwa Mungu, kwamba Mungu naomba toba. Hata Danieli mlango wa 9 na mlango wa 10 alipoanza kuomba na kufunga, akaungama dhambi zake na dhambi za waliomtangulia na dhambi za viongozi na dhambi za watu wake na dhambi za wazazi wake, ndipo Bwana akashuka akamrehemu. Sema amina. Ndipo Bwana akamrehemu. Tunapoanzia Bwana turehemu. Angalia, watu walimkemea Bartimayo, nyamaza wewe. Biblia inasema hakunyamaza, akaendelea kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akarudia lile lile neno, akarudia lile lile ombi, Yesu nirehemu. Kaka, unaanzia kuomba vitu, huanzie kuomba rehema za Mungu kwa yale maovu uliyoyafanya, kwa yale maovu ambayo yamefunika familia, ungeomba msamaha na rehema za Mungu, utaona nuru. Angalia katika Luka mlango wa 5, utaona kitu cha ajabu hapa. Luka mlango wa 5. Luka mlango wa 5. Angalia kitu kimoja hapa. 18. Na tazama, wakaja watu wanachukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kupeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu waliopanda juu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipomuona, naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Angalia hapa, Soma pale. Tuende ile mstari ule wa ukufuata pale, anasema naye alipomuona, tuende 1 2 3. Naye alipomuona akamwambia, e rafiki. Alipoiona imani yao ya wale waliomleta, akaongea na huyu mgonjwa akamwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Angalia, wao walimleta ili aweze kuweka mikono juu yao, maana waliona Yesu akiweka mikono juu ya wagonjwa wakipona, waliona Yesu akiweka mikono juu ya vipofu na juu ya watu wa kila aina. Lakini maisha ya watu, vipigo vya watu sio vimoja. Tabu za watu hazina vyanzo moja, hazina shina moja. Angalia, huyu amepooza, amepooza, hawezi kutembea. Ina maana maisha ya afya imeondolewa, afya yake imeibiwa, afya yake imechukuliwa, afya yake haipo, amebakia kimwilimwili ambacho hakina nguvu, mishipa imeondolewa, kila kitu ambacho kingemsaidia asimame atembee kama mimi na wewe kimeondolewa, kimeibiwa, kimechukuliwa. Ili kirudi, ilibidi Yesu amwambie, rafiki, umesamehewa. Na alipomsamehe, mishipa kilichochukuliwa kikarudi katika jina la Yesu. Kilichochukuliwa katika maisha yako kitarudia leo katika jina la Yesu. Rafiki yangu, umesamehewa dhambi, uovu ulioufanya, afya ikarudi. Hii ndio njia fupi ya kurudisha kilichopotea. Angalia, kilichopotea kikarudi. Macho iliyopotea ya Bartimayo ikarudi. Aliposema unirehemu, macho ilirudi. Tofauti na wewe. Watu wanaomba Mungu, lakini sio wepesi kutubu maovu yao. Sasa vinakawia. Hata tunajiuliza kama Gideoni, Mungu iko wapi? Uko wapi Mungu wa Elia? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi Mungu ajibuye? Uko wapi Mungu ajibuye? Ndio, lakini rafiki, umesamehewa, afya iliyopotea ikarudi. Yesu akasema mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Angalia. Dhambi zako, kitendo cha kusamehewa dhambi, afya iliyoibiwa ikarudia. Kitendo, usiku tulisema Israeli walinyang'anywa vitu, lakini waliporudi kwa Mungu vitu walivyonyang'anywa vikarudishwa, na faida zikarudia, na nyimbo zikarudia, na furaha zikarudia, vitu vikarudia, amani ikarudia katika jina la Yesu. Amani yako itarudia, afya yako itarudia, afya ya watoto wako itarudia, milango ya nyumba yako itafungwa ambayo ni wazi kwa adui. Adui ataogopa nyumba yako, ataogopa mwili wako, kwa sababu atakuta mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, limeikaliwa na neno, limeikaliwa na uzima. Kwa hiyo adui ataliogopa, ataogopa hekalu lililo na neno. Biblia inasema akikuta liko tupu, anatafuta wengine pepo saba waovu wanakuja kuingia, kwa sababu nyumba ilikuwa imefagiwa, lakini akakuta hakuna kitu, hamna neno, hamna maombi. Hali ya huyu mtu huwa ngumu kuliko ile ya kwanza. Sema toba, sema toba ni mlango wazi wa kurudishiwa ulichoibiwa. Angalia hapa, angalia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 2, utaona kitu cha ajabu hapa katika Ufunuo sura 2, Ufunuo sura 2, Ufunuo sura 2, utaona kitu hapa, mstari wa 5. Mtusomee hapo. Mtu mmoja asomee Ufunuo sura 2. Pastor John asomee Ufunuo sura 2 mstari wa 5. Inasemaje? Tuende.
Kumbuka wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Kama usipofanya hivi, nitakuja kwako upesi, nitaondoa kinara chako katika pahali pake usipotubu. Angalia mstari wa 16, twende 16. Angalia, anasema basi tubu, nisije nikaja na upanga wa kinywa changu. Unajua upanga wa kinywa cha Mungu ni neno la kuangamiza. Neno la Mungu ni upanga. Anasema tubu, usipofanya hivyo nitafanya vita na wewe kwa upanga wa kinywa changu. Manake nitaachilia maneno, nitaachilia kitu kitakachokuumiza. Kwa hiyo neno la Mungu, unapoomba kurudishiwa vitu vyako, unapoombea familia utajiri uliopotea, unapoombea familia amani iliyopotea, afya zilizopotea, anzia na toba. Anza kuomba toba zako mwenyewe na toba za kifamilia na za watu wengine walio hai, hata pia ikiwezekana waliokufa, na ukasii neema ya Bwana na ukatubu, na Mungu anasema kinara chako hakitaondolewa. Haleluya! Utapata neema, utapata neema. Hii ni njia rahisi ya kurudisha vilivyopotea. Hii ni njia rahisi ya kurudisha vilivyoibiwa. Hii ni njia rahisi ya kurudishiwa amani. Anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukarudia ile matendo ya kwanza. Maana ukarudi kwenye misingi ya neno, ukarudi kwenye misingi ya ukweli, ukarudi kwenye misingi. Angalia Gideoni aliposimama akapigana na miungu ya baba yake bila kuipenda, akaichukia na akaiangamiza. Bwana akamtokea akamwambia, kuanzia leo Wamidiani uliowaona hautawaona tena kwenye nchi yako, kwenye maisha yako, mashamba yako haitaliwa tena, wewe mwenyewe utapanda unavuna. Amen. Kuna mtu mmoja hapa ambaye vitu vyako vimekuwa vikiliwa. Unapata $100 zinaenda kwenye hospitali, unapata hiki, unajiuliza vitu hivi, watoto wanahaha, kila kitu kinayumba, vitu vinayumba, vitu vinayumba. Tafuta utaona. Maombi ya kutafuta. Bartimayo alijitafuta na akajitambua, akaanza na neno ni rehemu. Ni rehemu. Waliposhusha rafiki mbele ya Yesu, hakumwambia pokea uzima, alimwambia umesamehewa dhambi. Kwa hiyo kuna watu kisha kusamehewa, unaenda kwenye shamba, shamba lililokukataa linakukubali, shamba lililokataa kuotesha vitu vyako linaviotesha, kwa sababu umeanza na neno kutubu. Ili neno kutubu ni ndogo, lakini ni kubwa, kwa sababu watu huwa wanalipuuzia, wanatanguliza maombi, wanatanguliza Bwana wabariki, baraka zinashindwa kutokea, wanaachia kwenye ngazi ya kuomba. Tafuta, tafuta, utaona. Kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Kwa nini maombi yako? Unaomba vibaya. Unaanza na lile ambalo ni la pili. Ungeanzia lile la kwanza, ungeona neema ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Angalia mambo ya siku ya kwanza, tumalizie hapa. Mambo ya siku ya kwanza, mambo ya siku ya pili. Rehema za Mungu zitakusaidia kurudisha vilivyopotea. Ninavyokuona naona vitu vimepotea. Hata wewe ukijiona, ukisema ukweli, kuna vitu vilipotea. Kwa sababu umri ulio nao au katika mawazo mema ulio nayo ungekuwa mbali sana. Lakini kuna yale yaliyopotea kwenye maisha yako, na hii ili yarudi lazima utafute na kugundua kwa nini. Hata angalia watu walipokuwa wamesafiri katika bahari Katika Hosea, bahari ile kubwa ya Hindi, bahari ile kubwa, wakajiuliza kila mara tunapita hapa, na huu sio wakati wa zoruba, na huu sio wakati wa kipigo, kwa nini tunapata tabu hii? Wakaambiana kila mmoja aombe Mungu wake, tujue ya kwamba hii zoruba atuondolee zoruba. Wakaomba. Walipomaliza maombi, wakaona ya kwamba maombi imeshindwa, wakatafuta. Kwa kutafuta wakapata. Sema amina. Sema amina. Angalia, ukisoma kitabu cha Yona utaona kwamba hawa ndugu waliomba, walipokutana na zoruba wakajiuliza, mbona wakati huu? Unajua, katika wanaoishi upande wa bahari, hasa bahari zile kubwa, hata hizi ndogo tu, kuna majira zinakuwa na baridi sana, na zinajulikana kwamba mwezi fulani ni mwezi wa baridi, kwa hiyo msisafiri. Kama vile Paulo aliwaambia watu tusiongoe nanga tuende, kwa maana safari hii itakuwa na shida, ina vita sana, kwa sababu ni wakati wa baridi, tutakutana baridi kule mbele na tutashindwa kuendelea. Watu wakapuuzi maneno ya Paulo, lakini mwisho walikutana zoruba, ndio wakaamini kwamba alichokisema mtumishi ilikuwa kweli. Sasa kwa upande ya mabaharia au watu waishio wanaotumia bahari kama njia ya kupita, kwa watu wa Bukavu kwa mfano, watu wa Bukavu, watu wa Kavinyonge, watu wa Kasenyi, na watu wale wa Lake Victoria, na wale wanaoishi kule Mombasa, wanaoishi kule Dar es Salaam, wanakaa pwani ya bahari, wanajua miezi ya baridi, miezi ya bahari kupata shida. Sasa waliposafiri, kwa sababu ile bahari ya India, ile bahari ya Dar es Salaam hiyo inaifika mpaka India, ile Mombasa inafika mpaka India, inafika mpaka Asia. Sasa ile bahari wanajua miezi ya baridi, wanajua miezi ya upepo. Sasa wafanyabiashara walipokuwa wametoka Yopa ili waende Tarshishi katika makao yao, wakakutana zoruba wakati ambapo sio wakati wa zoruba. Wakakutana bahari na wachafukia wakati sio miezi ya baridi wala sio miezi ya upepo. Wakajiuliza, hii ni nini? Kiongozi akasema, najua mlioko katika meli hii, kila mmoja na Mungu, kila mmoja na madhabahu yake. Muiteni madhabahu zenu, situondolee zoruba, kwa maana zoruba hii sio ya kawaida, inaonyesha ya kwamba kuna kitu, edha ni ya mizimu, edha ni ya hasira fulani, kwa sababu tumejaribu kila tulichoweza, tumeweka mizigo baharini, tumepunguza mizigo, bado chombo kinatafutwa, bado maisha yetu yanatafutwa. Sasa kila mmoja ombe Mungu wake, kwa maana mna madhabahu zenu. Watu wakainua madhabahu zao, watu wakaita miungu yao, kila mmoja akaita Mungu wake. Walio na miungu ya jua wakaita, walio na miungu ya mawe wakaita, walio na miungu ya miti wakaita, walio na ndiba wakaita, walio na miereko wakaita, walio na vio vya uchawi wakaita, wakaita. Unajua wafanyabiashara ni tofauti tofauti. Walipoita wakamaliza maombi kila moja, wakakuta kwamba bahari inazidi kuchafuka, maombi kawa haifanyi. Sema maombi yawe kaswata, maombi yao ikashindwa. Wakasema kwa sababu maombi imeshindwa, tunaingia kwenye ombi la pili la kutafuta. Wakatafuta, wakasema tunapiga kura, tunaangalia nani amefanya dhambi, kwa maana zoruba hii inatuhakikishia, inahasiria, inatangaza kuna uovu katikati yetu, kuna mtu mmoja asiyefaa ambaye tumebeba ndiye amesababisha hasara hii, lakini kwa sababu kila moja iko safi hatutaweza kumgundua, tutafute. Wakafanya uchunguzi wao kama vile walivyokuwa wanafanya zamani. Zamani, sijui kama ni sasa, kama kulikuwa wizi karibu watatu, au wizi mtu akafanikiwa, mlikuwa watu 10 au watu 20 au watu zaidi. Sasa kuna mtu akaiba, sasa hawakumuona, Wanauliza kila mtu, ni wewe umeiba? Hapana. Ni wewe umeiba? Hapana. Ni wewe umeiba? Hapana. Ni wewe umeiba? Hapana. Sasa huwa wanafanya kitu, wanaweka majifu. Wakitia majifu, wanaweka moto ndani ya majifu, wanasema mzunguke, mnazunguka kabisa. Wanaweka mti mdogo katika yale majifu yaliyo na moto. Hiyo ilikuwa kipimo cha kugundua aliyeiba. Sasa wanapoweka ule mti, wanauweka pale kwenye moto, mti unaungua polepole, mti unaungua polepole, kwa sababu si nyinyi wote mmekataa kwamba si mimi niliiba. Mwingine anasema sio mimi, mwingine uliniona, mwingine uliniona. Wanaweka ile kitu katikati, inawaka polepole, inawaka polepole. Mnakaa kila mmoja anakaa pale akiangalia, kwa sababu ule mti ni muamuzi, unateketea polepole. Ole wako ukiangukia upande wako, huna haja ya kujitetea, kwa maana itakuwa ni wewe. Ule mti unapoungua alafu unaegemea upande wako, umeisha. Hiyo ndio ilikuwa hukumu ya watu wa zamani. Hii ndio ilikuwa hukumu ya watu wa zamani, ili kugundua mkosaji ambaye alikuwa amekataa makosa yake, kwa sababu watu hawakumuona kwa macho ya nyama. Hasa walipomaliza maombi, mtu mmoja akatembea tembea katika ile meli, akakutana Yona, akamwambia, una nini wewe ulalai? Mbona unalala? Sisi tunapata mateso. Amuka, omba Mungu wako. Akamwambia, sisi tumeomba na wewe omba Yona. Sasa Yona akajiuliza, nitaanzaje mimi muasi? Nitaanzaje kuita Mungu? Sasa unajua hawakutaka kumsumbua. Wakasema hapana, haya natupiga kura, tujue mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani. Nasema maombi ya kutafuta. Yesu akisema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Ndio hiyo. Ndio hiyo hapa. Wasipofanya hivi wanaangamia. Wanafata mizigo yao katika bahari. Walipofanya kura, ile mti ya kuchoma ikamwangukia Yona. Ikamwangukia Yona. Hawakumuuliza chochote mbili tatu, wakamwambia umefanya nini? Na kwa sababu kura imemwangukia Yona, akasema mimi ni mtumishi wa Mungu lakini muasi. Niko hapa, sina ninachokwenda kufanya Tarshishi. Ninakimbia uso wa Bwana. Bwana alinituma nikakataa. Kwa hiyo hapa nakimbia nisifanye kile Mungu aliniambia kufanya. Kwa hiyo wakaogopa, wakamwambia sasa Mungu anapata neema na kutuma, unakataaje sasa wewe? Akasema nimekataa. Wakasema tufanye nini kwa sababu bahari inazidi kuchafuka na tumepata mhalifu, tumepata ambaye ameharibu mambo yetu, maisha yetu, tunataka kufa, tufanye nini Yona? Yona mwenyewe akasema, kwa zoruba hii na upepo hii, msiponikamata na kunitumbuzia kwenye bahari, mnaangamia leo. Akawaambia mnaangamia leo. Sasa wakaangalia huruma, wakapata huruma, wakasema mtumishi wa Mungu, itawezekanaje tumutupe baharini? Itawezekanaje? Wakaona huruma ya kimtu. Unapotaka kukomboa, usiwe na huruma. Usiwe na huruma. Wakati Gideoni hakuwa na huruma na miungu ya baba yake, ndipo aliweza kukomboa familia. Usiwe na huruma, lazima usiwe na haya ya kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu leo, samehe dhambi yangu, nirudie, nikomesha kipigo cha adui juu ya maisha yangu. Utaona neema, utaona neema. Yona akasema mnitupe baharini. Wakakataa, wakasema haiwezekani, sisi ni wanadamu, mwanadamu mwenzetu tumutupe katika bahari. Wakamwambia bwana, bahari inazidi kuchafuka. Wakamuuliza mara ya pili, Yona tufanyeje? Akasema nimeshawaambia munikamate munitupe baharini. Sasa mimi ningekuwa pale ningesema sasa wewe sujitupe, Sijitupe. Hakuna madhabahu inaweza jiharibu. Lazima madhabahu iharibiwe. Haleluya. Usiseme madhabahu ya babu itajiharibu yenyewe. Hapana, wewe uiharibu. Kwa nini Yona asijitupe mpaka wamtupe? Anasema mnikamate, mnitupe. Sijitupe sasa. Anasema mnitupe. Na wanasema damu yake itakuwa juu yetu. Sasa tunaogopa tutakuwa na laana ya kuua mtu. Akasema mnitupe. Neno la Mungu linasema wakachukua sadaka, wakaomba msamaha kwa Mungu. Wakati bahari inachafuka wakaomba msamaha kwa Mungu, wakamwambia Mungu, tunaomba turehemu kwa sababu tumejiandaa kumtupa Yona katika bahari, utusamee kwa sababu yeye alikataa wito wako. Wakaomba msamaha, wakatolea Mungu wa mbingu sadaka. Walipomtolea Mungu wa mbingu sadaka, wakakamata Yona. Yona akatulia kimya, wakamtupa katika bahari. Walipomtupa na bahari katulia. Haleluya! Unapomaliza kutubu, afya ikarudia. Karudia. Afya ikarudia. Simama kwa miguu yako. Hata nikizidi kuongea, sidhani kama unanielewa. Sidhani kama unanielewa. Wewe usiangalie walioko hapa. Siku zinakuja, ndio sasa tutahubiria watu wengine kule, wakikaa kule upande wa barabara na wengine kule upande wa chini. Ndio hiyo tu. Hii tu ni changamoto, yatapita. Amen. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sijui kuna kitu najifunza msikilizaji, wewe unayetufuata. Walipokamata Yona bahari katulia. Wakati Gideoni alipokamata madhabahu ya baba yake na kuyaangusha, Israeli kakombolewa, kipigo kikakoma, mateso yakakoma. Mateso ulionayo itakoma unapoanzia na neno na tubu mbele za Bwana. Hapa nilianguka, hapa nilifanya hili, hapa nilifanya hiki. Bwana ni rehemu, kwa rehema zako za milele. Mtaona neema ya Mungu, mtaona uzuri wa Mungu, mtaona neno la Mungu likivaa mwili, mtaona neema ya Mungu ikikuhudumia, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu. Jioni ya leo nimesikia neno lako, nimesikia neno lako. Sasa nimekuja kutubu dhambi zote nilizofanya, nilizoficha kwa muda mrefu. Yesu Kristo, unirehemu na uniokoe na uniponye na mikono ya adui waliopiga maisha yangu, waliopiga kazi yangu, waliopiga miradi yangu, waliopiga uchumi wangu, waliopiga afya za watu wa familia. Uturehemu kwa uovu wote na makosa yote na laana zote zilizoshuhudia katika maisha yetu. Uturehemu Bwana, uturudie. Damu yako Yesu inene mema tena kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, na kwa ajili ya watoto wangu, na kwa ajili ya wazazi wangu, na kwa ajili ya wote walio hai katika familia. Rehema zako Bwana ziwe upande wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uturehemu sawa sawa na neno lako, uturehemu sawa sawa na neno lako, unirehemu sawa sawa na neno lako. Usihesabu uovu wangu, usiangalie uovu wangu, angalia rehema zako, angalia damu yako. Nipe uwezo ya kutoanguka tena, ya kutoanguka tena, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kuna watu wanaomba maombi haya kama mgonjwa. Hii ni silaha kubwa, na ukiyaomba vizuri wiki hii utaona mkono wa Mungu. Aliposamehewa saa hiyo hiyo, Biblia inasema akajibebea kitanda, yeye mwenyewe akajibebea kitanda chake, ambaye alikuwa anabebwa na kitanda, akajibebea saa ile ile. Haikukawia wala haikudumu wala haikudumu siku. Siku hiyo hiyo, ile dakika hizo alizosamehewa ndio dakika zile alizobeba kitanda, akapata nguvu, mishipa ikarudia, amani ikarudia.
Mishipi ikarudia kashimama kwa miguu aliyepooza. Kazi iliyopooza inawezekana leo isimame katika jina la Yesu. Maisha yako iliyopooza inawezekana saa hii isimame katika jina la Yesu. Kwa neno tu kusema Bwana ni rehemu, niokoe, nipe nguvu ya kushinda ile dhambi ambayo imenitafuta, ambayo imenitafuna. Nipe uwezo, nipe mamlaka, nipe nguvu, nisaidie, sitarudia. Kwa saa hiyo hiyo nguvu ya Mungu inaingia kwenye mwili wako na kuponya magonjwa yote na madhaifu yote, na neema ya Mungu inarudi kwenye uso wako. Sema, e Bwana Yesu, rehema zako juu yangu, niokoe na dhambi iliyonilemea mara kwa mara. Leo hii unipe uwezo wa kushinda hiyo dhambi na uniondolee dhambi na matokeo yake yote kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, katika jina la Yesu. Rehema zako za milele ziwe juu yangu Baba. Neno lako la rehema, nimekumbuka nilikokosea, nimekumbuka nilikoanguka, naja na toba, naomba msamaha, naomba rehema, naomba toba. Unirudishie amani ya moyo wangu, unirudishie ujasiri uliopotea, kibali na mafuta yaliyopotea unirudishie tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu sasa. Sasa tunaenda kwenye ombi la vita kidogo. Utaona kwamba kuna kitu kinatendeka. Haleluya. Mungu amekusamehe. Mungu amekusamehe. Mungu amekusamehe. Usifanye dhambi tena. Mungu amekusamehe. Msamaha huwa hauhitaji wiki moja, hauhitaji sadaka yako. Unahitaji tu moyo wako utambue na ukubali kuacha. Utaiona rehema. Afichaye dhambi zake atapata rehema, naye zikiri na kuzitubu atarehemika. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ng'ombe za adui alizopeleka kwenye mashamba yangu, kila hema za adui alizoshimika kwenye mashamba yangu, kwenye familia yangu, kwenye vitu vyangu, katika jina la Yesu ninazipasua leo, naziharibu leo kwa jina la Yesu. Bwana wangu amenipa mamlaka kwa kitendo cha kutubu, kwa kitendo cha kuomba toba. Nina haki sasa ya kuharibu mipango ya adui, kila silaha iliyotumwa kuharibu uchumi wangu, kuharibu afya za watoto wangu, kuharibu mashamba, kuharibu kazi, nabomoa, nateketeza. Omba sasa, inua maombi sasa, inua maombi sasa. Unaruhusiwa kuomba, unaruhusiwa kuomba. Angusha sasa mkono wa adui uliosimama kinyume chako, mkono wa adui uliosimama kinyume changu, ninauharibu sasa, ninaukata sasa, ninauteketeza sasa. Yeyuka, haribika, vunjika, potea katika jina la Yesu. Mkono wa Midiani, mkono wa mashariki, mkono ya wageni, mkono ya ibilisi, mkono ya magonjwa, mkono wa upweke, mkono wote wa adui, kaka, achia katika jina la Yesu. Omba kaka, omba mama, omba sasa, unaruhusiwa kuomba. Omba binti yangu, hii ni siku yako. Ondoa adui katika eneo lako, ondoa adui katika shamba, ondoa adui katika afya, ondoa adui katika mipango, katika jina la Yesu Kristo. Na ijulikane sasa, na ijulikane sasa kuwa Mungu wetu ndiye Mungu wa kweli, aliye hai, anayepaswa kuabudiwa katika dunia hii. Magoti yote yatapigwa, magoti yote yatakunjwa, na kila ndimi zote zitakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba sasa, omba sasa, inua maombi yako mbele za Bwana, inua maombi yako mbele za Bwana. Unaruhusiwa kuomba, utapata jibu, maana umeanzia kwenye toba. Baada ya kusamehewa, kuna ushindi sasa katika kambi yako, kuna afya sasa katika nyumba yako, kuna heshima sasa katika mambo yako. Uchumi uliokufa lazima ufufuke, kile kilichoibiwa kinarudia sasa.
Alichobeba adui, alichobeba adui ninakirudisha kwa jina la Yesu. Alibeba afya na irudisha kwa jina la Yesu. Alibeba uchumi na urudisha kwa jina la Yesu. Alibeba mawazo mema, alibeba kibali, alibeba nyota, alibeba chochote alichobeba adui narudisha leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote adui aliyobeba, chochote adui alichobeba, chochote adui alichobeba ninakirudisha. Watu walioteseka, inawezekana wewe sio mgonjwa, lakini watoto wako kila mara wanapigwa na magonjwa kwa ajili ya ule uovu. Umerehemika sasa. Pengine unatufuatilia, magonjwa yaondoke nyumbani kwako, adhabu na malipizi, mikasa, majanga hayakose nyumbani. Inua mikono yako juu, nikuombee wewe uliyeko kwenye mtandao na wale walioko hapa, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nainua watu hawa kwako, naangusha kila mikasa, roho ya mikasa, roho ya majanga iliyokumba hii familia, roho ya magonjwa, mkono wa adui uliopata nguvu juu ya maisha ya huyu binti, juu ya maisha ya huyu mama, juu ya maisha ya watumishi hawa, juu ya watu hawa, juu ya huyu mfanyabiashara, na iondoa sasa katika jina Yesu. Ondoka katika jina Yesu. Magonjwa ondoka. Laana ya kifamilia iliyotokana na uchawi wa nyumba ya baba yako, iliyotokana na uchawi uliotendeka kabla hujazaliwa, katika jina la Yesu, kosa ulilolifanya linapata rehema na matokeo yaliyokupata yasiwepo sasa. Wewe uliye mgonjwa, pokea muujiza, pokea uzima, pokea ushindi, pokea amani. Popote ulipoumizwa, pokea salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Mungu anatembea kuwaweka huru waliofungwa, kurudisha afya yako, kurudisha vitu vyako, kurudisha akili zako zilizochukuliwa, kurudisha amani yako, kurudisha ujasiri uliopotea urudi katika maisha yako. Na wiki hii kuanzia sasa uanze kuishi kwenye ramani ya maisha yako, uanze kuishi katika ushindi wa maisha yako, uanze kuishi katika neema ya maisha yako katika jina la Yesu. Na sote tuseme amen. Na imetendeka kwenye maisha yako. Uzima na ushindi ni haki yako, ni haki yako kabisa, ni haki yako kutembea na ushindi, kutembea na afya, kutembea na ujasiri, kutembea na nguvu, kutembea na ahadi za Mungu, ahadi za afya, ahadi za maendeleo ni sehemu yako katika jina la Yesu. Shangilia Bwana zaidi ya kawaida. Shangilia Bwana zaidi ya kawaida. Chukua dhabihu yako, chukua sadaka. Chukua sadaka yako. Tumalize ibada yetu. Chukua sadaka yako tumalize ibada. Tunamshukuru Mungu hata kama mvua zimenyesha, lakini ninyi mliojitokeza, Mungu azidi kuwabariki. Na kile tumeomba kimekuwa kwako katika jina la Yesu. Kwa maana muda wetu umeenda, tungekuwa na wakati wa ushuhuda, ungeangalia kile Mungu ametenda katikati yetu. Lakini kwa maana tuna kesho, tuna pia siku ya pili ya mrango, kutakuwa ushuhuda ambazo Mungu amefanya. Na Jumapili ijayo tutakuwa na kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Na tutakuwa wengi, tutaalika wengi wa mama katika mji huu, watatokea pande nne zote. Tutakuwa na ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Jumapili tutaanza saa 7, kwa maana tutakuwa na watu ambao tutakuwa tumealika kutoka huko na kule. Aliko zile tutaanza kuzigawanya mardi, au siku ya pili ndio tutaanza kugawanya zile aliko. Tutaziombea leo na kesho, na siku ya pili tutaziombea. Tutaanza kuzigawanya kwa watu ili waje kwenye lile kongamano La mwanamke na uzao wake. Na hili kongamano litakuwa la baraka sana. Jiombee usikose, wala jirani yako wala rafiki wala watu wa nyumba yako wasikose katika lile kongamano, kwa maana litakuwa la aina na baraka sana. Amen. Shimama na sadaka yako. Siku ya 4 tutakuwa na mfungo kwa ajili ya kuandaa hili kongamano. Siku ya 5 vile vile tutakuwa na mfungo. Hatutaombea mahitaji yetu, tutaombea tu lile kongamano, ili Mungu aonekane, ili Mungu avute wamama, wanawake pande nne za mji, ili Mungu ajitukuze. Tunataka wamama wote watakao karibia hapa, tunataka Butembo ikombolewe, tunataka neema iwe nyingi katika lile kongamano Jumapili. Jumapili itakuwa tarehe 8. Itakuwa tarehe 8. Kwa hiyo tuombee ile tarehe na ile kongamano la wanawake, la mwanamke na uzao wa tumbo lake, kwa maana utajua mambo mengi na utafunguliwa na baraka zitakuwa nyingi. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sadaka hizi. Wengine wameshika fungu la 10, wengine sadaka zao kwa ajili ya kazi yako. Hizi zote zipate kibali na neema kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu, amen. Na wewe unayetufuatilia unaweza kutaka kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima, unaweza ukaitoa kwa njia ya mtandao kwa zile namba unazoziona kwenye skrini yako. Unaweza kutoa sadaka yako popote uliko, hata ukiwa Marekani, ukiwa Ufaransa, ukiwa popote duniani, sadaka yako itafika na itakuwa ni baraka sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Katika wiki hii tunaandaa ili kongamano kubwa la mwanamke, ukombozi wa mwanamke na uzao wake, na itakuwa ni baraka sana. Sema hakika wema na fadhili za Bwana zitatufuata sisi na tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Tuende tukisalimiana.